Urusi yatekeleza shambulizi la makombora zaidi ya 100 na takribani drones au ndege 100 ambazo hazina rubani. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amethibitisha leo Jumatatu Agasti 26 ya mwaka 2024. Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya JMTV kwa taarifa zingine kemkem kila siku kutoka kimataifa. Milipuko ilisikika katika jiji kuu la Kiev nchini Ukraine na miji mingine ya Ukraine asubuhi ya Jumatatu Agasti 26 wakati Urusi ilipozindua shambulio kubwa la makombora na ndege zisizokuwa na rubani na kupelekea watu takribani watano kufariki dunia na kulenga miundombinu ya kawi ya nchi hiyo kwa mara nyingine tena. Ambapo katika chapisho lake kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema zaidi ya makombora 100 na ndege takribani 100 zisizo na rubani zimetumika katika shambulio hilo la Urusi mapema Jumatatu, yani siku ya leo, ambapo watu takribani watano wanafahamika kupoteza maisha na wengine 30 kujeruhiwa. Alexandre Korzin, msemaji wa kitengo cha dharura cha serikali, amesema kupitia televisheni ya taifa juu ya taarifa hiyo. Ving'ora vya angani vilivuma nchini kote kabla tu ya saa 12 asubuhi na tahadhari ilikuwa bado katika mji mkuu majira ya saa 6 mchana. Waandishi huru wa Kiev walisikia milipuko mjini humo muda mfupi kabla ya saa 8:30 na dakika kadhaa baadaye tena ilisikika baada tu ya majira ya saa 3 asubuhi, muda mfupi baada ya jeshi la angani la Ukraine kusema MiG-31 ya Urusi inayotumiwa kurusha makombora ya Kinzhal balistiki ilikuwa angani karibia kutekeleza shambulio lake. Kuliripotiwa pia mjini Kharkiv, Odessa, Vinnytsia, Zaporizhzhia, Kremenchuk, Dnipro, Khmelnytskyi, Kryvyi Rih pamoja na mjini Lviv, Rivne na Ivano-Frankivsk ya kuwa mashambulizi hayo ya Urusi yalihusika pia katika maeneo hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wa kuitwa Dmytro Kuleba alisema 15 ya maeneo kati ya 24 mwa nchi hiyo yalikuwa yamelengwa wakati wa shambulio hilo. Kimsingi lililenga miundombinu muhimu ya kiraia na mfumo wao wa nishati. Kumekuwa na vifo vya raia na majeraha pamoja na uharibifu wa vituo vya nishati, amesema kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani likifahamika kama Twitter, na kuongeza kuwa Urusi inaendelea kupigana vita vya woga dhidi ya raia ambavyo ni uhalifu wa kivita. Katika mji wa Lutsk kaskazini magharibi mwa Ukraine, jengo la orofa liliharibiwa. Meya wa mji huo wa kuitwa Ihor Polishchuk amesema na baadaye kidogo tu aliongeza kwamba mtu mmoja amepoteza maisha katika eneo hilo. Na huko mkoani Dnipropetrovsk, gavana Serhiy Lysak amesema ya kuwa mwanaume mwenye umri wa miaka 69 amefariki dunia kutokana na shambulio hilo. Na pia katika mkoa wa Zaporizhzhia huko nchini Ukraine, gavana Ivan Fedorov alibainisha kuwa mtu mmoja ameuawa wakati makazi binafsi yaliposhambuliwa na makombora hayo ya Urusi siku ya leo Jumatatu, yani Agasti 26, 2024. Na katika eneo la Zhytomyr Oblast, gavana wa kuitwa Vitali Bunechko alisema ya kuwa mwanamke mmoja pia amepoteza uhai kutokana na shambulio hilo la Urusi katika eneo hilo. Katika eneo la Mykolaiv Oblast, gavana wa jimbo hilo wa kuitwa Vitali Kim alisema ya kuwa watu takribani watatu wameachwa wakiwa majeruhi. Na pia watu wengine wanne akiwemo mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10 walijeruhiwa katika mkoa wa Odessa. Gavana Oleg Dar amesema na watu watatu pia walijeruhiwa katika eneo la Ivano-Frankivsk mwa nchi hiyo. Watu watatu wanaripotiwa kujeruhiwa huko jiji kuu la Kiev kufikia sasa, ambapo polisi wa mji mkuu huo amesema katika taarifa yake, ama polisi katika mji huo wamesema katika taarifa yao hivi punde baada ya shambulio hilo. Ambapo pia muda mfupi baada ya saa 9 za usiku, DTEK ambayo ni kampuni kubwa zaidi ya nishati ya kibinafsi nchini Ukraine ilisema ya kuwa kuzimwa kwa nguvu za dharura kuliendelea kote nchini Ukraine kutokana na mwendelezo wa mashambulizi ya kikosi cha nchi ya Urusi.
Hamu ya kuharibu sekta yetu ya nishati itawagharimu sana Warusi hao kwa ajili ya miundombinu yao, mkuu wa ofisi ya rais ya Ukraine wa kuitwa Andriy Yermak alisema katika chapisho lake kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Naye meya wa jiji la Kiev wa kuitwa Vitali Klitschko alisema ya kuwa kulikuwa na kukatika kwa umeme katika wilaya kadhaa za mji huo mkuu, na baadaye akaongeza kuwa kulikuwa na matatizo ya usambazaji wa maji katika benki sahihi ya mji huo. Naye Ruslan Kravchenko ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa jiji la Kiev amesema ya kuwa vituo vya miundombinu huko Kiev vimekuwa vikipigwa na kuongeza mamlaka zinajenga pointi za kutoweza kuchangamana kabisa na pointi za kituo cha jamii ambazo hutoa vituo vya kuchaji simu na upatikanaji wa intaneti kwa wakazi walioathiriwa na kupunguzwa kwa umeme. Ambapo pia katika chapisho lake la baadaye kabisa alithibitisha kwamba vituo viwili vya miundombinu vimeharibiwa pamoja na nyumba takribani 22 siku ya leo hii. Na baadaye kidogo pia wa kuitwa Timofey Mylovanov ambaye ni mshauri wa ofisi ya Rais Volodymyr Zelensky alisema ya kwamba bwawa la mji la Kiev ambalo ni sehemu ya kinu cha umeme cha Kiev Hydronovi lilikumbwa wakati wa shambulio hilo. Shambulio la asubuhi la Urusi limekumba bwawa la Kiev Hydro wakati bwawa hilo likishikilia mtambo wa maji ya hydro unaoonekana kuharibika. Ikiwa bwawa lingeharibiwa pia katika mji wa Lviv Oblast, Gavana Maxim Kozinski alisema kuwa miundo mbinu ya kawi ilishambuliwa na umeme kukatwakatwa pasipo kueleweka. Uharibifu wa vituo vya miundombinu pia uliripotiwa huko mkoani Zaporizhia na Vinnytsia Oblast mwa nchi hiyo, ambapo katika ripoti ya awali kuhusu shambulio hilo, mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev wa jiji kuu la Kiev wa kuitwa Serhiy Popko alisema ya kuwa vikosi vya Urusi vilitumia makumi ya ndege za kamikaze. Wimbi la awali la ndege takribani 11 aina ya Tu-95MS za kuangusha mabomu ya kimkakati na meli 4 za kubeba makombora ya Kalibr. Na baadaye kurushwa kwa ndege nyingine 6 za kuangusha ndege za kivita aina ya Tu-22M3 kulirekodiwa pamoja na MiG-31 ambazo zilitumiwa kurusha makombora aina ya Kinzhal. Idadi kamili ya makombora na ndege zisizo na rubani zilizotumika katika shambulio hilo bado zinabainishwa. Kwa hiyo na kuahidi pia, kadri ripoti zitakavyokuwa zinatoka juu ya shambulio hilo, nitazidi kuwafahamisheni hapa hapa Chimbo la Habari za Kimataifa. Baada ya kuzunguka kwa njia ngumu, makombora ya kusafiri kwa meli yaliingia jiji kuu la Kiev kwa makundi mazito sana kutoka njia tofauti, Popko aliongeza hivyo. Hili ni moja ya shambulio kubwa lililofanywa na vikosi vya Urusi huko nchini Ukraini. Hivyo pia taarifa zote ambazo huenda zikiendelea kujiri kuhusu tukio hili nitakufahamisha kiundani kabisa kujua ni maafa ama ni madhara yapi ambayo yatazidi kuripotiwa na mamlaka kufuatia shambulio hilo la Urusi siku ya leo Agasti 26, ambapo inaelezwa kwamba shambulio hilo ni moja ya shambulio kubwa mno kufanywa na vikosi vya Urusi, wakati pia uhasama wa kivita ukiendelea kushika kasi huko Kursk mwa Urusi. Pia vikosi hivyo vimefanya mashambulizi kama hayo katika miundombinu kadhaa ya raia huko nchini Ukraine. Asante, na pia kumbuka tu kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo.